بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Miongoni mwa sababu pia zenye kupatikanwa kwa sababu hizo qanaa, an ya'rifa ma fi alqanaa min inzi alistighna, ni mja kutambua kilichopo katika qanaa, katika ule utukufu wa mtu kujitosheleza, akawa amekinai kwa kile kilichopo katika nafsi yake. Wama fi at-tama' wal hirs min adh-dhulli, na pia mtu kutambua katika tamaa na pupa, kwa madhani yake kuna udhalili. Kila anapokuwa na tamaa ya dunia na kuwa na pupa, anadhalilika kwa watu. An yataarafa ala fawaid alqanaa allati asharna ilayha sabiqan, ajue zile faida za qanaa ambazo tuliziashiria nyuma huko, min khilali hadhihi almuhadhara. Hakadha an yanzura abadan ila man dunahu fi dunya, halafu pia daima dawama mtu amtazame yule ambaye yupo chini yake katika dunia. Wewe angalau una mshahara, mwalimu au mkufunzi au karani, umeajiriwa ima katika serikali au sekta binafsi. Kuna mwenzako akiamka asubuhi ajua anaelekea wapi, hali yake ni duni. Kwa hiyo mtizame ambaye yuko chini yako, usianze kutizama unajua bosi, sijui waziri, sijui rais. Wewe mtizame ambaye yuko chini yako katika dunia. Wa ila man fawqahu fi dunya fi dini, na yule ambaye yuko juu yako katika dini. Tizama mwenzako, kisha maliza msaafu kusoma, kisha hifadhi, masha Allah, anahudhuria katika mambo ya kheri, anafanya ibada, ameenda hija, ameenda umra, ametoa zaka. Wewe tizama katika dini upoje. Hadha sababun muhimun tunalu bihi alqanaa, hii ni sababu muhimu ambayo kwayo panapatikana qanaa. Aidan min ahami alasbab allati tunalu biha alqanaa, pia ndugu zangu, katika sababu muhimu ambazo kwayo panapatikana qanaa, tadribu nafsi ala alqanaa, ni kuizoesha, kuipa mazoezi nafsi katika jambo la kukinai. Fa inna an-nafsa al-insaniya daima tatallu lima inda al-akharin, kwa sababu nafsi ya kibinadamu daima dawama ni yenye kutazama yaliyopo katika wengine, yaliyopo kwa wengine. Anatazama mwenzangu ana gari aina fulani, mimi ndo kwanza na baskeli au na Honda au natembea kwa mguu. Kwa hiyo anatazama kilichopo kwa wengine. Fa idha radda al-insanu nafsahu an dhalika wa arafaha qimata ma ladayha min an-na'im, basi atapoirejesha mwanadamu nafsi yake kutoka katika jambo hilo na akatambua qima ya kile kilichopo katika neema kwake yeye, wa annahu yakfi, na kwamba neema hiyo inatosha. Wakad yafdhul an ba'd ma 'inda al-akharin, na huenda ikawa ni bora aliokuwa nayo yeye ukiacha yale ambayo yapo kwa watu wengine. Fa inna nafsa taqna, mja akiwa anayatambua hayo, nafsi na qinai ala al-insan, juu ya mwanadamu. Almuhibbu lilqanaa, mwenye kupenda kukinai, an ya'khudha nafsahu bitadarruji wasiyasa, basi hapa inatakikana aichukue nafsi yake katika hali ya upole upole na kwa siasa. Fa idha ishtahat arba'at asnafin falyashtari laha sinfain, nafsi ikiwa inahitajia aina nne za vitu, basi ainunulie nafsi hiyo vitu viwili. Wayaqudu li nafsihi fihima kifaya wa baraka, kisha iambie nafsi yake kwamba hayo mawili ndani yake kuna kutosha na kuna baraka. Wa hakadha bilmarar tanmu akhlaqul insan bilmirar, na kwa namna kama hii, kwa kule kwenda kwenda kidogo kidogo zitakuwa nzuri tabia za mtu. Aidha min asbabi allati tunalu biha alqanaa taqwiyatu aliman, tarwidhu alqalbi ala aliman walghina alyaqin bi anna arrizqa maktubun wal insanu fi rahimi ummihi. Huya kuitia imani, kuitia nguvu imani yake na kuuzoesha moyo katika imani na kukinai na kuwa na yakini ya kwamba riziki ishaandikwa na mwanadamu akiwepo katika tumbo la mama yake. Tadabbar ayati alquran wala siyama alayati allati tatahaddathu an qadiyati rizqi, hebu zingatia za Quran, hasa hasa zile aya ambazo zinazungumzia qadhiya ya riziki waliktisab na kuchuma. Hadhi asbabun muhimma. Ukizingatia aya za Qur'an utakuta mtu Allah kishachukua ahadi, wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarra, kila mmoja kishaandikwa riziki yake. Arrizqu maktubun fil lawhi ma'a al-ajal walau sabarna lakana arrizqu yatlubuna walakinahu khuliqa al-insanu min ajal, kana anavyosema mshairi kwamba riziki ishaandikwa pamoja na muda mtu akafariki, lakini si tunapupa. Laiti mwanadamu ingekuwa anasubiri, ingekuwa riziki inatufuata pale ilipoandikwa na inatujia pale tulipo. Kadhalika Katika mambo ambayo kwayo panapatikana qanaa, ambazo ni katika sababu muhimu, maarifatu hikamihi llahi azza wa jalla fi tafawuti al-arzaq, kufahamu hikma za Allah katika kupishana riziki, walmaratib baina al-ibad, na zile hatua na daraja baina ya waja, al-ikthar min suali llah al-ilha bid-du'a fi dhalika, kwamba waja hawapo katika daraja sawa. Haiwezekani watoto kwa matajiri. Allah anasema waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun, tukawafanya baadhi yenu na wengine kuwa ni fitna, mtasubiri. Kwa hiyo maskini ni fitna kwa tajiri na tajiri fitna kwa maskini, aliye na utukufu ni fitna kwa aliye wadhi, na aliye duni atakuwa ni fitna kwa aliye mzima, atakuwa ni fitna kwa mgonjwa, na aliye mgonjwa atakuwa fitna kwa. Kwa hiyo hali ipo katika sura hiyo, watu hawapo katika daraja moja, na ndio maana inatakana mtu kukithirisha kumwomba Allah na kung'ang'ania katika dua, an-nadharu ila sirati nabii wa sirati salafina salih, salafi salih wasalihin, atizame katika sira ya mtume na sira ya wale wema wetu waliotangulia katika huu ulimwengu. An-nadharu ila hali man huwa aqallu minka fi umuri dunya, kumtazama yule ambaye mwenye hali ya chini kuliko wewe katika mambo ya kidunia. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, watazameni wale ambao wako chini zaidi yenu nyinyi katika maisha, katika kipato, tazameni wale ambao wako chini zaidi yenu. Wala tandhuru ila man huwa fawqakum, wala msiwatazame wale ambao wako juu yenu. Fahuwa ajdaru an la tazdaru ni'matallahi alaykum, an la tazdaru ni'matallahi alaykum, hilo litapelekea zaidi kutozidharau neema za Allah ambazo ziko juu yenu, kwa sababu ukimtazama mtu ambaye yuko juu yako utaona wewe Allah hajakupa kitu, wala uhesabu kwamba uliokuwa nayo wenye neema, si unapata kibanda cha kujistiri. Wewe unatazama mtu ambaye yuko na gorofa, yuko na mashaka mbalimbali, apartment zile, acha hizo. Wewe mtazame mtu ambaye hana pa kujistiria katika mvua au kipindi cha jua. Asbabun kathira asharna ila ba'dhiha, zipo sababu nyingi tumeashiria baadhi yake. Miongoni mwazo ni qira'atu siyari salafi salih wa ahwalihim, kusoma nyenendo za wale wema waliopita na hali zao, maa dunya wazuhdi fiha, pamoja na dunia na zuhudi ambayo ipo ndani yake, walqanaatu bilqalili minha, na kutosheka na kidogo katika hivyo. Wahum qad adraku alkathira minha farafadhuhu, na si kwamba walikuwa hawana, wamediriki vingi katika hiyo dunia lakini wakaviacha. Ithara lilbaqiya ala alajila, kwa kufadhilisha akhira yenye kubakia juu ya dunia yenye kuondoka. Aidha min alasbab allati tunalu biha alqanaa, miongoni mwa sababu ambazo panapatikana kwayo qanaa, alilmu bi anna aqibata alghina sharrun wa balun ala sahibihi, kutambua kwamba mwisho wa utajiri ni shari na mzigo mkubwa kwa mtu wake. Idha lam yakun aliktisab wasarfi minhu bituruq almashru'a, itapokuwa kule kujichumia mali hizo na kuzitumia sio katika njia za kisheria. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi ambayo imetaja al-Imam at-Tirmidhi anasema, la tazulu qadama 'abdin yawm al-qiyama, hazitoondoka nyayo mbili za mja siku ya kiyama, hata yusal an umrihi fima afnahu, mpaka aulizwe kuhusiana umri wake aliomalizaje, wa an ilmihi fima faal, na ilmu yake amefanyaje, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah, na kwa mali yake ameichumaje na ameitumiaje, wa an jismihi fima ablahu, na mwili wake ameuchakaza katika lipi. Thumma liyatafakkar fi annahu kullama takhaffafa min hadha almal wa kana aqalla kana hisabu aysar wa asra', kisha natafakari mja kwamba kila pale ambapo mali yake inapokuwa ni nyepesi na ikawa ni ndogo, ndivyo ambavyo hisabu yake itakuwa ni nyepesi na ya haraka zaidi. Nasalullah wa iyyakum al-afiyah, tunamwomba Allah sisi na nyinyi al-afiyah. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.